Kithure Kindiki, wacha uongo. Majuzi umekuja hapa ukaanza kutudanganya jinsi ambavyo mmeongea na Gucci wakuje walilocate hapa nchini Kenya. Tumeweza kuandika email na tukapata majibu. Nataka kukusomea hii taarifa kwanza ili muweze kuelewa Kithure Kindiki ni muongo. Majuzi ameenda pale Nyeri akalaunch transformer na akalaunch lami ambayo inatoshana na ulimi ya binadamu. Upuuzi mtupu, ubinafsi. Alafu ni kama jamaa ile uongo ya Kasongo ndio amerudia. But before that, chill kwanza. Gucci dismisses claims of relocating it to Kenya, says no talks with government. Luxury fashion brand Gucci has denied reports that it is planning to set up operations in Kenya. On that, it has been in discussion with the government regarding such a move. It is fake news. In an official email response, Gucci clarified that it has never engaged in any talks with Kenyan authorities about relocating to the country and has no intentions of doing so. So watu wangu, kwa wale watu wote ambao walikuwa na doubt, wanaona kama Gucci ilikuwa ina relocate hapa nchini Kenya, there is nothing like that. Yani inatuonyesha from Kasongo Kaongo to Kithure Kindiki Kiongo, because huyu jamaa si at least ukuwe na sauti hata ya uongo.
Zipo na Kindiki kicheza. Kindiki anapiga kelele, sauti yake hata sisikii, sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Wewe Kindiki, ujue sisi ndio tuko tayari sasa kupambana na wewe.
Mtu ni mfupi aongeze uongo na sauti ya umama. Ah, it is terrible. I hate to say this that Kenya mahali tunaelekea si mahali poa, si mahali poa. Si ndivyo huwa kanasema? Wadau, mambo ni mengi, muda ndio hatuna. Kithure Kindiki akaenda akadanganya Wamaasai ng'ombe zao zivaccinatiwe, because zikikosa kuvaccinatiwa ngozi itaharibika na hiyo ngozi haitakuwa ikiuziwa Gucci, ambao walikuwa wanawaita super billionaires quote in quote, ambao ni uongo mtupu. Yaani imekuja kuconfirm sasa hivi. Unajua nilikuwa karibu nianze kuamini Kithure Kindiki by the way, but according to it right now, kulingana na jinsi ambavyo mambo yako pale kwenye ground, hey! Siwezi dhubutu hata kidogo. Dhadha mimi siwezi hata kidogo by the way. Wadau, kuna mtu mwingine alikuwa ameamini hiyo story ya Gucci kurelocate Kenya ama ni mimi tu? Mimi nilikuwa nimeiamini, but nimekuja nikaconfirm ni uongo mtupu, because we sent the email. Then not only I who sent the email, but majority of Kenyan bloggers sent the emails to confirm that. Wakatumia Gucci a lot. Gucci ikarespond in one particular home. Juu iliona hiyo email, that particular message imetumwa sana, so it came out to confirm. You know, kampuni za majuu huanga haziongei uongo a lot of the times. Nataka tuendelee kusoma na hii barua. As one of the world's most prestigious fashion houses, Gucci expansion strategies often attract attention. However, as of now, Kenya is not on its list of new markets for expansion. For now, Kenya luxury fashion enthusiasts will have to continue accessing Gucci products through international markets. Na by the way, imesound ni kama tumeanza kuwafanyia marketing hapa nchini Kenya na hajatulipa, but I have this particular genuine question. Unaweza jua aje something genuine from Gucci na hizi zetu fake? Because It doesn't make sense. Ukiletewa fake na original, mi naona kaa zina kaa the same. Huh? Zinakaanga tu the same. In fact, for example, a t-shirt. When someone brings you a t-shirt from Gucci and another person wears a fake Gucci, you will never note the difference, by the way. You will never. Na si nguo si unanunua ya kuvaa tu. So hakuna mtu ako uchi, nyinyi wote mmevaa. Yeah? Hey. Kithure Kindiki. Kindikire. Tuondoke hiyo story ya bags. Twende Nyeri straight ahead. For the longest time nilikuwa nadhania at least tunaweza pata a deputy president who can do a lot of work without those particular propaganda what and what. Alienda Nyeri lakini alikuwa amekomboa watu na malori. Huko hazikuwa buses, zilikuwa lorries. Watu wanawekwa kwa lori ile inaitwa 33 ama 4x3, 4.3 hiyo. Watu wanajazwa hapo. Sasa wanafetchiwa kama mafans wa Gor Mahia. Unaona wakati Gor Mahia inaenda kucheza place fulani, mafans huwanga wanabebwa na mabasi na magari, na mapunda. Sasa huko ni kama mafans, sio mafans, ni masycophants wa hii gava walikuwa wamefetchiwa through lorries, pickups, wakapelekwa huko Nyeri waende wa champion Kithure Kindiki in Kieni akilaunch transformer. Hii upuzi nilikuwa nimeiona Bungoma. Same script. People are being paid mia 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 mia, mwende mkaone transformer ikilaunchiwa. Stupidity in Bungoma. Yeah, in Bungoma. Sasa ishatoka Bungoma, ishapelekwa Nyeri. Na watu wa Nyeri mlikuwa mmetulia, mmenyamaza, mnaona upuzi kama hii happen. Let me tell you, deep in those particular whole villages of Baringo, Samburu and Turkana, mimi huanga naona stima zikiwekwa. You know? Hata hapa nje hapa Samburu, hapa Maralal, utaona transformer zikiwekwa. Yes, but you will never see a president or a deputy president there, even an area chief hutampata pale. Pale utapata ni wazee wa nyumba kumi, hata watoto hawaendi kujiangalia. Na unajua jinsi ambavyo watoto wa Kisamburu, watoto wa Turu wanaonanga something, kama wakiona hiyo huanga wanajazana hapo kwenda kuona. Nowadays it doesn't happen. Watu wamejanjaruka, hawataki kuona huu upuzi tena. Just imagine, just put this in consideration. Maybe sijaweka jinsi ambavyo inafaa, but iangalie hivi. Deputy President anawekewa chopa mafuta KAF dash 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 dash. That is the presidential chopper. Inawekwa mafuta. Kuna helicopters ambazo zilikuwa assigned to ministers, different ministers, zilikuwa zimewekwa mafuta. Magari ambazo zilikuwa zimewekwa mafuta ni mingi sana. Hizo zote zimeelekea Kieni Nyeri kuona lami ikiwekwa. Na hiyo lami hata ilikuwa ati inalaunchiwa. You should be launching a project that is complete. Wacha kutuletea hizi upuzi zako. Unaleta lami ya 3 meters by 2 meters juu ishawekwa ile, unaona ile oil. Hiyo si tar, ni oil. Ilikuwa imepakwa oil. Alafu watu wanakushangilia, "Hey, amelaunch barabara," na unataka ikuwe kwa news jioni. Ai, hiyo upuzi hatutafanya tena. Tena, yani transformer. Yani, do you know how much money was wasted kwenda kulaunch vitu za upuzi hivyo? Do you know how many millions? Afu zile do zililipwa si ati zinatolewa kwa mfuko ya hawa majamaa, inatolewa kwa mfuko ya tax jamani. Tax yetu inafanya hii upuzi yote tukiwa tumejiangalilia.
I tend to think these guys, they need to resign. There is nothing they are doing to change this particular whole country. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK Studios, yani Eve Media Kenya. Watu wangu hapa, tupatane after this particular short break. Tupatane after this.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.